Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuchure, Chuchu kama hayati Magufuli alivyokuwa anamuita Chuchu. Zuchu bwana alizidi jana kuposti picha zake mbalimbali za tukio ambalo by the way lilishapita. Hapa lilikuwa ni tukio la Don Fumbwe alipokuwa anafunga ndoa na Juju. So Zuchu bwana anasema kwamba kwa jinsi ambavyo alipendeza, anasema kiukweli haishiwi hamu ya kuwa anaposti mara kwa mara. Kwa jinsi ambavyo aliwaka, anadai haishiwi hamu ya kuposti mara kwa mara. Yani alipendeza mpaka mwenyewe anajishangaa kwamba aisee, kumbe na mimi nikituliaga waga na waka. Sasa Zuchu ameweza kuposti hapa, kuna video hapa ameweza kuposti, alafu na kuja na kusema kwamba I just can't get enough, kwamba siwezi kutosheka jamani, kuposti hizi picha jinsi ambavyo nilikuwa nimependeza. Huyu akaja akasema ungelikuwa ni mrembo wewe ungependeza zaidi, lakini Mungu hakupi vyote, amekupa kipaji akakunyima sura. Watu wana makasiriko sana bwana, watu wana makasiriko sana. So huyu hapa anasema kwamba Mungu akupi vyote. Zuchu kapewa kipaji kanyimwa sura. Huyu akaja akasema lakini ni mrembo bwana, acheni masiala. Kwa sababu kwamba kwani wewe mrembo kwamba kwani wewe mrembo hata unamwambia mwenzako hivyo, acheni kumkufuru Mwenyezi Mungu, kila mtu ana uzuri wake. Huyu akaja akasema urembo ni nini? Huyu binti ni mrembo bwana. Huyu akaja akasema umeona kwa sababu kwamba alivyokuwa navyo yeye wewe huna. Anasema kwamba she is organic, beautiful, smart, young woman, remind us again. Anasema kwamba who are you? Do we know you? So huyu hapa anamwambia alivyokuwa navyo Zuchu yeye hana. So akaja akaanza kutaja hapa kwamba she is organic, beautiful, smart, young woman. Wewe ni nani labda? Mbona hata hatukufahamu? Kwa sababu kwamba nakupenda mpaka naumwa mama la mama Zuchu. Akaja akasema kwamba mnanifurahishaga ndio maana biashara haiendi. Akaja akasema alafu yeye hata hakujui na wakati wewe unaumwa. Kwa sababu kwamba Zuchu, Chuchu, Zuhura nimekuita mara tatu mrembo. Haya bwana, bye. Akaja akasema Zuchu wewe ni mrembo mno mama la mama. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba utakufa kwa pressure wewe, si uvae na wewe kigodoro kama unaona ni simple. Akaja akasema pole kwa maumivu. Huyu akaja akasema kwamba ndo wale mnaoumizwa na Zuchu, mnabaki midomo juu juu, mnabweka kama koko asiyekuwa na uelekeo. Pole lakini mwaya, kunywa vidonge vya Panado ili upunguze maumivu ya kichwa. Akaja akasema kwamba hebu kunywa maji kwanza ili moyo wako upoe, maana unaonekana unateseka vya kutosha. Akaja akasema unadhani ukiwa mzuri kwa sura kule chini kuna afya? Anasema kwamba wachana na Zuchu wetu wewe, tunampenda hivyo hivyo alivyo, funga mdomo wako. Anasema kwamba msupa mpaka Ilambe, funga mdomo wako msupa mpaka Ilambe, sijui maana gani. Akaja akasema wacha makasiriko wewe. Anasema kwamba hivi ndivyo tunavyompendea Zuchu. Anasema ni natural wala hana plastic surgery. Akaja akasema kusema ukweli hajavaa kigodoro. Anasema kwamba hicho kigodoro wewe umekiona. Mbona yuko slim tu jamani. Kwa sababu kwamba wacha dozi ya dawa iingie tena, dawa wainywe mara tatu kwa siku na maji mengi kwa wingi. Akaja akasema kwamba ushaona kwa sababu kwamba mbona kigodoro hakipo jamani, ni wivu wako tu. Akaja akasema chuki tu, kigodoro kiko wapi hapo? Anasema ulitaka aende anasema kwamba ulitaka aende mwaliko na shughulika, sijui maana gani. Huyu mwingine pia akaja akasema wewe mbwira kweli yani, mwache mtoto wa Khadija Kopa huyu Zuchu wala hajavaa kigodoro, anajikubali jinsi ambavyo alivyo na umbo lake. Nyie tena, anasema hebu mumtue Zuu wetu. Simba naye sijui anasubiri nini kuchukua jiko hili. Anasema Zuu wala haringi, nampenda sana Zuchu wetu. Unaona bwana. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema wivu jamani utawaua. Anasema hata hajavaa kigodoro, ni wewe tu na macho yako. Pia akaja akasema wewe mwenye shepu liko wapi?
Akaja akasema ningelikuwa mimi ningefuta posti. Acha wivu bwana na makasiriko, kapendeza mno dada wa watu. Mwingine pia akaja akasema kwamba wacha makasiriko, tafuta hela wewe. Anasema kwamba na wewe ununue hicho kigodoro kama unaweza. Khadija Kopa akaja akamwambia kwamba sio siri, Zuchu ulipendeza mno. Zuchu akaja akamwekea maemoji ya love. Akaja akasema mama alipendeza Zuchu with Nasibu. Akaja akasema mwambie Zuchu sio kutokea vya wenzie tu. Anasema na yeye afanye chaguo aolewe, maana Mondi sio muoaji. Naona bwana. So huyu hapa anasema kwamba mama Zuchu amwambie Zuchu kwamba inabidi Zuchu bwana na yeye atafute mwanaume aweze kumuoa na sio kuhudhuria tu kwenye maharusi ya wanawake wenzake. Huyu akaja akasema anasema kwamba nimegundua kwamba mwanao kavaa kigodoro mama. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje Zuchu, Zuhura Nasibu Abduli Nyange ulipendeza kweli siku hiyo. Huyu akaja akasema du, upewe maua yako, eti Zuhura Nasibu Abduli Nyange. Huyu akaja akasema wacha kumdanganya, Fantana ndiyo mrembo anayemfaa Nasibu. Huyu akaja akasema kwamba take a look at yourself, ndo huja hapo ongelee mambo ya Fantana. Huyu akaja akasema kwamba Fantana ni mrembo, anasema Nasibu alikwambia anataka kukula urembo. Huyu akaja mwingine akasema pia kwamba washonaji wapewe maua yao jamani. Anasema Dazuchu naye amepata shepu. Kwamba bwana washonaji wa nguo wapewe maua yao kwa sababu Zuchu naye pia akapata shepu. Kwa sasa kwamba nimeangalia mara mbili ninachokiona ndicho au. Huyu akaja akasema mambo vipi Zuchu, mzima wewe? Anajiita Simba Morogoro. Huyu akaja akasema nakupenda Zuchu, nimekukubali, nakukubali sana. Kwa sasa kwamba Zura Priyanka Chopra. Huyu akaja akasema kwamba ulipendeza Zuchu, narudia tena, fundi huyu fundi usimwache.